Asante kwa kuendelea kuitazama Safari Media TV na tunasema asante kwa kutuamini na kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Imekuwa ni utaratibu wa sisi kila tunapopata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali, waga tunatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuzungumza nao moja ya mambo makubwa ambayo amekuwa akiyafanya katika nchi yetu ya Tanzania, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Leo hii nakuletea moja ya watu mashuhuri kuwahi kutokea hapa katika taifa la Tanzania kwenye upande wa ubunifu wa mavazi. Miaka 2012, 13, 14, 15, 16 jina lake limeendelea kukua mpaka hivi sasa naweza nikasema kwamba ni senior kwenye upande wa ubunifu wa mavazi. Si mwingine anaitwa Martin Kadinda. Leo nataka nipige naye story nyingi zaidi. Kuna mengi ambayo watu ukiaga tukisema kwamba Martin, mtu ataanza kupata sensi za Wema. Sasa bwana, leo mimi siku hizi kuhusiana na Wema, nataka tuzungumze mambo mengi ambayo yako kwenye utofauti mkubwa kutokana na safari yako na zile changamoto ambazo umepitia. Tunafahamu kwamba vijana wengi wamekuwa wakitamani kuwa watu fulani, lakini hakuna zile njia sahihi za wao kupiga hatua. Mambo vipi?
Poa kabisa, nakwaje?
Uzima upo?
Safi kabisa.
Mi nimefurahi kukutana na wewe.
Nashukuru sana.
Nilikuwa naomba nikufute kiatu hapa japo umenikatalia.
Hapana, huyo sio Martin, huyo sio mimi kabisa. Huyo sio mimi.
Watu wengi wanafikiri kwamba Martin ni mtu wa kunata sana.
Unajua perspective ya mtu kwenye kichwa chake huwezi ukaibadilisha, na mi huwa napenda mtu anitambue baada ya kukutana na mimi. Haya ambayo watu wanayaona na kuyafikiria kwenye vyombo vya habari ni ya kwao, lakini naamini mimi mtu unayekutana na mimi anajua ni mtu wa aina gani. Mi I'm very humble person. I'm very focused on what I want, but sipendi kuto sijui niweke vipi, sipendi kuto kuheshimiwa, yani respect me the way I respect you. That's the key to my life.
Okay.
Yeah.
Nice. Uwanja wetu ni mkubwa sana, inabidi tucheze dakika zote 90 na hii ni 101, alafu tuna plus tunapata hesabu yetu kamili.
Ndio.
Martin ni nani?
Martin Kadinda ni mtoto wa Kitanzania ambaye amezaliwa miaka 30 na iliyopita. Ni mtoto wa Kihehe, damu yangu ni ya Kihehe upande wa baba na mama. Nimekulia Dar es Salaam na nimekulia Iringa kwa sababu I just wanted to learn about my history and to understand myself.
Yeah.
Elimu yangu imefika mpaka college na baada ya hapo nikaingia kwenye sanaa ya ubunifu wa mavazi. Na ukiongelea Martin Kadinda unaongelea Fashion Jewelry of Africa. Ni mshindi wa tunzo kubwa tatu za kimataifa, mshindi kwanza wa mavazi ya kiume bora mwaka 2018, mshindi wa collection bora ya mavazi ya kiume na ya Kiafrika 2018 pia na 2019, na pia nimekuwa labeled kama madini ya fashion kwa Afrika. Kwa huyo ndo Martin Kadinda.
Okay, nice. Kabla tujaenda mbele, ningependa kufahamu kidogo. Miaka ile wakati majina yenu yanakuwa makubwa sana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatazama fashion ama sanaa hii ya mitindo kama ni eneo ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kutoka, yani kupitia hapo vijana wengi sana. Lakini sasa hivi kama kidogo kuna upungufu fulani hivi wa watu kwenye tasnia hili, kwako umeliona ama pengine ni namna tu ambavyo watu wanachukulia?
Sijaliona kwa sababu mi nadhani kipindi ambacho sisi ndo tunafanikiwa, nafasi zilikuwa za kufanikiwa ni nyepesi, yani kwa sababu hakukuwa na wabunifu wengi wa mavazi. Kwa hiyo ukifanya kitu kikionekana ni rahisi watu kukusikia, lakini saa hizi wabunifu wamekuwa ni wengi, kwa mpaka ile excitement ya kumjua mtu mwingine mpya who is the next big star kwenye fashion inakuwa haipo tena, kwa sababu kila siku wanakuwa wanaibuka, yani wanaibuka, wanaweza wakafika wakapotea, wakafika wakapotea. Kwa hiyo nadhani ni level tu ya media kuwa inatazama wabunifu iko tofauti, kwa sababu saa hizi wabunifu wamekuwa kama chai, yani asubuhi ukiamka utakutana nao utakunywa, jioni ukiamua pia kunywa inawezekana. Kwa hiyo nadhani tu ni mabadiliko ambayo yapo kwenye tasnia kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Inakupa hofu yoyote ama wewe unakuwa proud unapoona watu wengi wameongezeka, ama kuna kitu ambacho unahisi kwamba kimepungua kuongezeka, alafu hakuna yale matokeo ambayo pengine kwa miaka mingi tumekuwa tukiyatafuta?
Mi nadhani paka na chui wanafanana, lakini sitegemei kwamba chui anaweza kamwogopa paka kwa sababu it's how you put yourself. Kuwa kwenye industry kwa miaka 10, 11 tayari, yani hata kusema uanze kuogopa, yani nishavuka hizo level za kuuliza what next, na fulani akija mimi nitafika wapi? Yani I have already have a platform na nashukuru Mungu ipo, na Hawa wengi wanaokuja, wengi nimewashika mkono ku make sure wanafika sehemu, kuonyesha njia sahihi za kufika. Ndio maana wabunifu wengi ambao tunao saizi hawana struggle kubwa ya kwenye ubunifu, kwa sababu tayari kuna watu ambao tulikuwa tushatangulia na tuko willing kuweza kuwasaidia. Kwa sababu wewe angalia, Tanzania tuna watu, tuko karibu watu milioni 60. Wategemea Martin Kadinda naweza nikawafikia wote hao? Haiwezekani. Kwa hiyo hata tu Dar es Salaam nadhani nimewafikia robo ya watu. Naweza nikawa nimewafikia Watanzania wote kwa jina kusikika, lakini kuwahudumia bado sija na capacity ya kuweza kuihudumia nchi nzima. Kwa hiyo tukiwa wengi ni rahisi kuleta mabadiliko, niweza kuigusa jamii kirahisi, tukapunguza swala la ajira, tukatoa ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo sioni competition, ila naona opportunity for other people to come in and tukaongeza nguvu kuweza kufanikiwa.
Okay, nice. Nataka tubaki sana kwenye kitu ambacho unakifanya kwa sababu lengo ni kutaka kuona nafasi ambayo ipo.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi ama kukusikiliza, lakini anasema kwamba natakiwa nifanye kitu gani? Martin Kadinda inawezekana ni msomi sana, ndio maana alikaa chini akatuletea ile single button. Au Martin Kadinda inawezekana ametembea mataifa mengi sana ama alianza kutembea mataifa makubwa duniani, ndipo ambapo akapata idea ya kuja kutuletea bidhaa ambayo sisi wa Tanzania tuliipenda. Mtu ambaye anachipukia kwenye sanaa hii ya mitindo, vitu gani muhimu ambavyo anatakiwa awe navyo?
Cha kwanza nitaomba ni clarify. Nilipata umaarufu baada ya kutengeneza kazi. Yaani safari, jina vimekuja baada ya kuwa nimetengeneza kazi. Kwa hiyo sio kwamba labda nilikuwa na experience kubwa ndio maana nikafanikiwa kuwa Martin Kadinda, hapana. I think kulikuwa kuna gap ya wabunifu wa mavazi ya kiume, nikaiona ile nafasi, nikaifanyia kazi na mimi nikawa mmoja kati ya waliopunguza tatizo la kuwa na wabunifu wa kike wengi kuliko wa kiume. Na kwa mbunifu mpya anayekuja kwenye industry, cha kwanza sio tu kwenye upande wa fashion, everywhere you do. Yani cha kwanza cha muhimu ni kuwa na research. Do your research, understand hilo soko unataka kuliingia lina gap gani ambayo unaenda kuliziba, kwa sababu always tunataka kuwa kama fulani, lakini hatuangalii unakuwa kama fulani kwa sababu ya kitu gani. So understand the gap ambayo ipo. Pili, learn from ambao ashatangulia. Get a mentor, pata mtu ambaye atakuwezesha kuelewa kile unachoendelea kukiface, kwa sababu hata madaktari lazima anakuwa na daktari mwenzie ambaye kashapitia experience nyingi nyingi, kwa sababu hata ugonjwa sio magonjwa ya 90s ndio magonjwa ambayo yako saizi 2000 na kwa hiyo lazima kuna experience utazipata ambazo zinaweza kukusaidia kwenye kazi yako. Cha kwanza ni research. Pili, pata mtu ambaye atakusaidia kwa ushauri. Tatu, invest on your own. Yani fanya research kwa ajili yako mwenyewe kuweza kuelewa where do you take your brand na unafanya hicho unachokifanya kwa sababu gani. Yani huwezi ukawa mcheza mpira mzuri kama hujamsoma mtu kama Mbwana Samatta. Huwezi kuwa mcheza mpira mzuri kama hujamsoma mtu kama Lunyamila. Huwezi kuwa mchezaji mzuri kama hujamsoma Ivo Mapunda. Kwa lazima kwanza uangalie wale waliofanikiwa kwenye hiyo industry ambayo unataka kuingia, na mwisho wa siku itakusaidia wewe kuweza kujua pasi yako ni ipi, kwa sababu Mungu kila mtu kampa karama yake na anajua jinsi gani ya kuweza kumbariki. Kwa kabla hujaanza kuitumia karama Mwenyezi Mungu alikubariki, soma wale wenzako waliobarikiwa, wapi wali make mistake, wapi walifanikiwa. It's easy for you, yani njia yako utaiona ni nyepesi na imenyooka.
Kumekuwa na maneno mengi kwenye upande wa sanaa.
Ndio.
Sio kwenu tu wana mitindo ama wabunifu wa mavazi, lakini sanaa yenyewe kwa ujumla. Na hata tulipopata nafasi ya kukaa hapa pamoja, nimeona mmekuwa mkiraise hoja mbalimbali kuigusa serikali kuhusiana na namna ambavyo kama inataka kuwashika mkono, lakini bado haijafika kwenye maeneo ambayo nyinyi sahihi mnayoyataka. Mnapokutana wasanii, tukiangalia kwenye eneo lako hili, yapi makubwa ambayo mmekuwa mkiyajadili na mnatamani siku moja iweze kutokea ili kuibua wanamitindo wengi na wabunifu wengi hapa nchini Tanzania?
Kwanza kikubwa ambacho tunakidiscuss na ambacho tunakipigia kelele kila siku, sanaa sio free. It's not a free service. Yani watu wanaamini ukishakuwa msanii utaitwa tu, Martin, mbona tengenezeni nguo nitakutangaza. Yani unanitangaza ili iweje? Why don't you usilipie nikaweza mimi kuchukua hela yangu kwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo we understand and we want people to understand sanaa sio kitu cha bure. Hicho cha kwanza. Pili, nadhani tunapaswa kuwafunza watoto toka wakiwa wadogo kutambua talanta walizonazo, talent walizonazo. Sio wote tumeumbwa tuweze kusoma tuje kuwa na ma PhD, kuja kuwa ma finance officers and all that. Lakini kwa wakati anakuwa mtoto mfanye pia aweze kuwa ana value talent aliyokuwa nayo. Yani you can study but you can still have your value. Na ndio maana zamani tulikuwa na masomo ya michezo, kwa watu walikuwa wanapata nafasi ya kwenda kukutana na watu ambao wanawasaidia. Lakini siku hizi naona imekuwa haina mkazo kihivyo. Kwa hiyo mtu anakuja kugundua kipaji na nafasi alionao tayari kashakuwa mkubwa, miaka 20, 22, 25, 30. Hasa kuanza tena kucompete na wale ambao wenzetu wako kwenye market muda mrefu toka wakiwa wadogo inakuwa ni ngumu. Ndio maana unaweza kukuta hata tukienda kwenye global market Watanzania tuko nyuma, kwa sababu Maybe nafasi ya kuruhusiwa sasa kuanza kuonyesha kile tulichonacho tunaipata tukiwa tushakuwa wakubwa sana, labda umeshaondoka nyumbani ndio unaruhusiwa sasa kufanya kile unachokitaka. Lakini ukiwa nyumbani utaambiwa amka, nenda shule, rudi, kula, lala, amka, nenda shule. Yaani routine yako ni hiyo hiyo. Ni familia chache sana zinazokumbuka kwamba mtoto aende kwenye michezo, mtoto apate mentor kumsaidia kwenye talanta aliyokuwa nayo, kama ni mchoraji apate uangalizi wa kuangalia jinsi gani anaweza kuchora, kama ni mwimbaji apate hizo music classes. Kwa ni familia chache. Nadhani familia zote tuanze kuungana kwa pamoja kuanza kugundua talanta walizokuwa nazo vijana wetu, in order waweze kujiingizia kipato hata akiwa bado wadogo. Unaweza ukawa bado uko shule lakini unashona. Kuna handwork, unaweza kufanya kazi za mkono. Baada ya wanafunzi wenzako kwenda kupeleka nguo zao labda mtaa wa pili wakashonee, wewe hapo shule unaweza kuwa unapata nafasi ya kujiingizia kipato. Kwa kuliko utegemea hela ya nyumbani, ukawa unapata kitu chako kidogo kidogo. Lakini as long as ushaelekezwa kwamba shule ni muhimu na maisha mengine ni muhimu. Kwa lazima viende vyote kwa pamoja.
Okay. Nice. Ukikutana na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ile mmepata nafasi ya kuzungumza, akwambia bwana, nataka nisikie maneno mawili kutoka kwa wabunifu ambayo yatakuja kuchange hii game na kuanza barabara mpya ya kuelekea kwenye mafanikio ambayo wasanii mara zote mmekuwa mkiyajadili.
Cha kwanza ambacho kwanza napenda kumpongeza kwa sababu ni kijana mwenzetu na amepata nafasi kama hiyo, kwa maana yake na understanding yake ni kubwa kwenye vitu ambavyo tunafanya vijana. Cha kwanza ningeomba tuwe na soko la sanaa kubwa la sanaa, na hili soko lisiangalie sijui nani yuko kwenye industry muda mrefu, nani sijui labda anajuana na nani, iwe ni free market. Mtu yoyote mwenye kuweza kuwa na sanaa aweze kuidisplay na ikatangazwe kuwa bidhaa zetu zinapatikana. Yaani mfano kama tunavyoenda kwenye maonyesho ya Sabasaba, we should have soko la sanaa, strictly sanaa ambazo Watanzania tumezifanya, tumezibuni tukiwa tunaanza nazo wenyewe. Pia tufunguliwe milango kwenye hawa wenzetu wanaosaidia kuproduce vitambaa, tuweze kupata nafasi ya kutafuta investor ambao wataanza kuproduce material kwa ajili ya kufanyia kazi zetu za sanaa, kama wenzetu wanaofanya kuchora wapate manira ambazo zinakuwa zimetengenezwa Tanzania, tuweze kuoversee wenyewe, kwa sababu sometimes unapofanya kazi ya sanaa unafanya kutokana na kile ambacho kipo kinapatikana kirahisi. Yaani leo mimi nikitaka kufanya kazi ya ubunifu, process ya mimi kwenda kutengeneza kitambaa changu mwenyewe kwa quality naotaka, cotton kiasi gani, polyester kiasi gani, ni process ndefu, itanichukua muda mrefu na itanichukua pesa nyingi. Lakini tukishakuwa na uwezo wa kuwa na production ya kwetu kama Watanzania, tunajua kabisa kwamba na Martin Kadinda akitaka kuproduce collection yake mpya ataenda pale tuseme labda Jamaa Industrial, tutatengeneza kitambaa chetu kwa sababu tayari serikali itakuwa imeshaweka miundombinu rahisi kwetu. Itatusaidia sisi kama Watanzania kwanza kuweza ku come up na mionekano yetu wenyewe bila kutegemea nini kiko kwenye market, na pili kuweza kujua ni sehemu gani tutauza vitu vyetu kwa hali ya bora, kwa usimamizi na uangalizi, kwa sababu sometimes masoko sio kama hayapo, yapo, lakini nani anayelinda haki yako? Leo mtu anaweza akachukua, kesho kaenda kufyatua kopi. Nani anayekulinda? Ndio tunaambiwa kuna taratibu, kuna uwezo, yani kuna propaganda nyingi ambazo zipo, lakini hazitekelezeki, kwa sababu kama zingekuwa zinatekelezeka tusingekuwa tunalalamika. Kwa lazima tutengeneze miundo mbinu ambayo itakuwa iko strictly, yani mtu anajua leo nikichukua kazi ya Martin Kadinda nikikopi, kuna fidia ambayo lazima nitamlipa huyu mtu. Kwa kama mtu unaona kukopi kitu changu kwa milioni 200, fidia yako ni kwenda kunilipa milioni 900, huwezi ukafanya kazi yangu tena kuikopi. Kwa lazima tutakuwa tayari tushatengeneza misingi ambayo inatulinda wasanii. Kwa tunaposugua akili kukama hapo na kitu tunaona kabisa kwamba kiko protected na kinaweza kuwafikia walengo kwa wakati ambao mimi nataka uwafikie.
Tukiwa tunamaliza, tunaelekea kukamilisha mazungumzo yetu. Wenzetu Nigeria wanalo vazi official kabisa la kitaifa ambalo leo hii akivaa mchezaji yoyote wa Nigeria ama raia yoyote ambaye akishuka pale airport, yani haui na mashaka tena, unajua kabisa this guy from Nigeria. Tanzania tulikuwa na mjadala huo miaka michache iliyopita, nafikiri hata awamu iliyopita pia hayati Dr. John Pombe Magufuli, waziri aliyopita, na yeye alikuja akalizungumzia hilo. Nafahamu kwamba ni moja ya kitu ambacho kwenu kinaweza kuwa na faida kama ambavyo inafahamika, lakini inawezekana pia kisija kuwa na faida, inawezekana kwa mawazo ya watu wengine. Wewe unazungumziaje umuhimu wa Tanzania kuwa na vazi la taifa?
Mimi nadhani huo mjadala ni mkubwa sana na ushakuwa unazungumzwa toka na watangulizi wetu akina Mzee Mourinho, Mama Afrika sana, Saidarus. Wameanza muda mrefu mchakato, lakini mimi kama Martin Kadinda nadhani cha kwanza tu focus kuweza ku come up na material itakayoweza tusimame kama Watanzania, kwa sababu tukisema kanga ni ya kwetu Tanzania, lakini inapatikana Mombasa, iko pwani karibia yote ya Afrika Mashariki, kwa tayari iko owned na watu wengi. Ukisema kitenge, ndio kuna tofauti ya kitenge cha Tanzania, cha Ghana pamoja na cha Nigeria, lakini tayari kiko all over. We have batik. Kwa hiyo nadhani tufanye mchakato wa kuweza ku come up na kitambaa kwanza, aina gani ya material itakayotumika, ni kitenge cha aina gani kinambeba Mtanzania. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo na material, ni rahisi sasa kuanza kufikiria ni uvaaji upi uko sahihi sisi kama Watanzania kuweza kuuvaa.
Okay.
Yes.
Sawa, nice. Kwanza nikupe pole kwa msiba wa mama yetu, lakini watu wengi katika safari zetu waga tunatambua michango ya watu. Kwanza tuzungumze kidogo kwenye safari yako, umetaja maeneo ambayo umetokea, ulivyoishi na elimu yako umetuambia. Mchango wa watu wa karibu kwenye maisha yako na mafanikio ambayo uko nayo, unaweza kutambua kwenye uzito gani, tukianzia pengine na mama yetu?
I think mama yangu alikuwa ni mama wa kitofauti sana, alikuwa ni mama wa kipekee, na sina kumbukumbu nzuri mara ya mwisho nimemwona mama yangu amekasirika ni lini. Na ni mtu ambaye toka naanza kumwambia naenda kufanya hivi vitu, kwanza alikuwa hajui hata fashion ni nini. Yaani mama yangu alikuwa anajua tu ni mavazi, ni mavazi yapo tu, yapo, unaenda dukani, unaenda kwa fundi anakushona, lakini alikuwa hajui fashion designing nini, alikuwa haelewi. Lakini alikuwa na imani kwamba ni kitu ambacho naenda kukifanya ambacho maybe kina manufaa. Yaani hakuwa na doubt, sio mtu ambaye alikuwa anani question. Yaani mimi nakumbuka kipindi naanza kwenda kwenye fashion show hizi, nilikuwa narudi usiku. Yaani naweza nikapigia simu kaka zangu, dada zangu akawa amelala, lakini mamangu nikimpigia simu hii ataamka kuja kunifungulia mlango.
Moja.
Kwa hiyo kila nilichokuwa nakipata cha kwanza kilikuwa kinaenda kwa mama, kwa sababu ndo mtu ambaye nilikuwa naamini alisimama na mimi time ambayo hata waliokuwa wananizunguka walikuwa hawajui thamani ya kile ninachokifanya. Na hata mama yangu akimtengenezea nguo, yani furaha unayoiona anaipata, it gives you more power to kuwafanyia watu wengine, kwa sababu unaamini everybody feels good when he wears something nice. Na hiyo ilifanya hata ndugu zangu wengine wote ku fall into a same track. Kama mama yake anakubaliana na hicho anachokifanya, sisi ni wakina nani tusiweze kukubaliana naye? Kwa hiyo I think nimepata 100% ya support kwenye familia yangu, kuanzia mama yangu na ndugu wanaofuata, na nitampenda na kumheshimu kwa maisha yangu yote, na yale yote ambayo amekuwa akinifunza yanabaki kwenye akili yangu. Na it's so hard to accept my mom is gone, na huwa naamini ni kama amelala tu, yani huwa sitaki kuikubali kwamba sitamuona tena, because she was the reason for me to do whatever I do. Yani nilikuwa nikifanya, nikirudi nakumbuka, kienda kumwambia mama atajisikiaje. Yani kila mtu anakuwaga na reason anapofanya kitu. Yani mimi mama yangu was the reason I do what I do, na ndo nadhani labda aliyenishape mpaka fame haikuwahi kunibadilisha. Yani nilibaki kuwa mtoto wa Mama K kwa sababu I felt the love and the spirit ambayo mama alikuwa ameiweka ndani yangu inaendelea kuishi mpaka hapa nilipo.
Pole sana. Umesema fame haikuwahi kukubadilisha, kumbe umaarufu waga unabadilishaga watu.
Sio swala la kuuliza. Fame is like ni kama ugonjwa. Unaanza kidogo kidogo, unaanza kidogo kidogo, usipo utibu mapema you get out of hands. Na ndio maana watu wengi maarufu unaowajua, ukikaa ukifikiria historia zao utaambiwa hakuwaga hivi. Baada ya kupata maarufu alibadilika. It changes you. Yaani unajua the fact uko kwenye familia unachukuliwa poa, baadaye unaanza kushangaa mtaa mzima unakuheshimu, mkoa mzima, baadaye Tanzania nzima, baadaye dunia, yani inakuwa inakuvaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni how can you control the same life ulikuwa nayo, because lazima ubaki kuwa mtu yule yule, lakini utapunguza baadhi ya vitu. Kuna kama ulikuwa ni mtu wa kutoka sana, utaacha kutoka sana. Kama ulikuwa ni mtu mlevi, itabidi uache kunywa pombe kwa sababu tena inakuwa, yani it changes you in a very major way.
Kuna swali zito kidogo, yani it's like kwamba kama tunachukua interview ama tunamchukua admin wa Ruvu Shooting yule, ndo tunasema kwamba huu ni ukurasa wao wa Twitter, afu wanasema bwana tunashusha kitu kizito kichwani. Tumekaa hapa zaidi ya siku 4 au 5, hatuko karibu sana, lakini nimekuwa nikiangalia movement zako na kila mtu ambaye anakuzungumzia kwenye engo yake, namna ambavyo anafahamu, na mimi ni mmoja wa watu ambao wamepata nafasi ya kukuzungumzia nje ya wewe kutusikia kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Yani the way ambavyo watu wengi wanakuchukulia kwenye vyombo vya habari ama kukusikia ni tofauti na maisha yako ndivyo yalivyo. Vijana wanatakiwa kujifunza nini Pale ambapo mtu umepata status kwenye society, lakini kama ambavyo umezungumza kuhusiana na fame, jinsi ambavyo inabadilisha watu, vijana wanatakiwa kufanya nini ama kujifunza nini kutokea kwako kutokana na lifestyle, licha ya jina kubwa ambalo uko nalo?
Cha kwanza sio vijana, I think everyone. Unajua kitu kinachoitwa fame hakina time kwamba kitakupata ukiwa mdogo, ukiwa mtu mzima au ukiwa babu. Kuna watu wanapata umaarufu akiwa ashazeeka, yaani unajua kusikia huyu mzee ndo alifanya kitu fulani, ndo nao watu wanaanza kujiuliza na kumfuatilia. Cha muhimu cha kujifunza, hiyo nafasi ulionayo ni zawadi umepewa, na when you don't value zawadi uliopewa inakuwaga haina maana. Yaani umaarufu ni zawadi, usipobadilisha maisha ya watu wengine wanaokutazama unakuwa tu ni jina. You need to have an impact kwenye wanaokuzunguka. Yaani mimi kama kijana naamini kila nitakapokuwepo natakiwa kuhubiri utu, natakiwa kuhubiri misingi ya mtoto wa kiume wa Kitanzania anatakiwa kuwaje, natakiwa kuhubiri msaada na msamaha pale inapokuwa. Yani we should make a world a better place. Yani if kama ningekuwa nina ego, sidhani kama ningekuwa tuna nafasi ya kuzungumza. Unaelewa? Kama ningekuwa na ego tusingefanya interview. Watu wanaonisikiliza, kuna watu wanapona kiu waliokuwa nayo kutaka kuwa maarufu ni yani kuna hali namwambia kwamba you need to slow down. Kwa hiyo the reason umepewa nafasi ya kuwa maarufu ni zawadi umepewa ambao unatakiwa kushare. Yani ndio maana mtu ukiona amepelekewa zawadi afa akasema ni ya kwangu kama ni mtoto, anzeni kumbadilisha mapema sana. Haijaletwa kwa sababu yako, imeletwa kwa sababu unaishi vizuri na wenzako. So nimekuletea box la biskuti kusudi uweze kuwagawia na wenzako, lakini kwa sababu wewe ni kinara na hawa wengine wanatamani kuwa kama wewe. Lakini nikikuletea box la biskuti ukiwa kama mtoto, ukisema ni la kwako, unafanya na hawa wengine wawe na roho ya choyo. Kwa hiyo sisi tumepata nafasi ya kuwa maarufu in order to share the gift ambayo Mungu ametupa.
Okay. Sawa bana, mimi nafikiri nimeishiwa, lakini kwenye kuishiwa kwangu hapa itakuwa mchoyo. Najua watazamaji lazima wapate kusikia, na hili limekuwa kama desturi. Tunapopata nafasi ya kuzungumza na wewe lazima tukuulize, kwa sababu ni jambo ambalo lipo tu. Mahusiano yako na Wema siku hizi yakoje?
Wema mimi ni ndugu yangu. Yeah, so we are family. So mahusiano yetu yaliyokuwepo yataendelea kuwa hivyo, aidha nitangulie mimi au atangulie yeye. Ila kile ambacho kimetokea ni kwamba zamani nilidedicate muda wangu mwingi kwa Wema. Yaani page yangu nadhani kwa imejaa pia Wema. Yaani Martin na Wema, Martin, yani it was kwa it get to a point ambayo Martin pia ni mtu na ana watu ambao wanamfuata. Kwa we agreed we're gonna only share when it's business, when it's work. But when it's anything possible, personal, tuko si nyumbani, si tuko tunakula, yani hivyo vitabaki kuwa personal. We can only share when it's strictly business. Kwa hiyo mahusiano yetu yako pale pale, lakini sio vile alivyokuwa. Hata Martin sio meneja tena wa Wema, ila ni ndugu wa Wema. Kwa hiyo zamani nilikuwa ni meneja ama kwa kila dakika utanikuta niko naye. Kwa sasa tena siwezi kuwa pale kwa sababu tayari mimi mwenyewe nahitaji a person kunimanage. Kwa hiyo mimi tena nimenejiwe na mimi nimanage mtu mwingine, na kwa kazi ni ngumu hapo katikati.
Hatari sana.
Yeah.
Watu wengi maarufu siku hizi tumekuwa tukiona wakikaakaa kwenye tasnia, wanaingia kidogo kwenye siasa. Tumsubiri Martin akiwa anaenda kugombea pale Iringa kwao, ama hili likoje? Pengine tupatie exclusive hii.
Sina mpango wa kuwa mwanasiasa, lakini endapo ikitokea nafasi ya mimi kuweza kufanya mabadiliko na kuleta changes kwenye jamii yangu kupitia nafasi yangu kama mfanyakazi wa serikali, I can do that kwa uteuzi, either balozi, naweza nikawa balozi wa kiutamaduni, naweza nikawa balozi wa utalii. I can do that, but not kuwa mwanasiasa, sijui mheshimiwa mbunge, hapana. Yani haipo, yani sio sijafikiria, haipo na haitakuja kutokea, yani kabisa kabisa haipo.
Yaani yeye hujafikiria kabisa, haipo kabisa. Sawa. Bana, sisi tumemaliza. Mara nyingi watu maarufu birthday zao zinakuwaga na mbwembwe mbwembwe, na Martin mimi najua hajaoa, na leo inawezekana tukawa tunapata exclusive kwamba birthday ya bwana Martin Kadinda ambayo inafuata, inawezekana tukashuhudia jambo moja kubwa sana. Hili nafikiri utakuwa unaangalia kamera pale, alafu tu promise mimi pamoja na ambao wanakutazama na kukusikiliza kipi ambacho kinaenda kutokea, maana na sisi tunahitaji pia kumuona shemeji
Mi birthday yangu nadhani ishapita jamani.
inayofuata sasa.
Mi kwanza birthday sio kitu ambacho I value kwa sababu kwanza miaka yangu niliacha kuhesabu nilipofika miaka 30. Kwa hiyo nikogo 30 hapo. Kwa hiyo najua tuna 30 na tuna 30 na. Kwa hiyo hata ukiniambia birthday sijui ya 10 ya 20 ikija, mimi nikogo pale 30 na. Na nadhani swala la ndoa, you don't need promise. It mysteriously it happens. Yani muda ukifika tu automatically nitajikuta tayari. Afu uzuri wa ndoa, mimi kwa mfano kama mimi ndoa yangu, yani mimi sasa naiona kabisa itakuwa ni ndoa. Mtasikia tu Martin alioa, lakini sio kwamba naomba michango sijui barabarani magari msururu sijui yote, yani hayo mambo hayapo kwa sababu tayari tushakuwa tunaishi na wenzetu, na kwa mimi nahisi kama tayari ni ndoa, yani ile ni kwenda tu kuthibitisha, yani kwa nini tulifanye jambo kubwa as if kwamba ndo tumekutana.
Kuthibitisha.
Yani unajua mara nyingi zamani ndio ilikuwa ni kwamba hawa watu walikuwa wanatamani siku nyingi, lakini sasa ndo wameenda kulihalalisha. Sasa sisi tushalihalalisha kabla hata hatujafunga ndoa. Kwa nini tuende tukalipigie kelele? Yani tunataka kumprove nani wrong? Kwa mimi nadhani itakuwa very private kwa sababu ni ndoa ya Martin na ehe, kwa hiyo itabaki kuwa hivyo.
Mwenza wake. 2021.
Tumefanya ndio mwaka ambao tupo.
Tupo kwa 2022, 2023, au kwa hiyo mpaka tunapiga kura mwaka 2025 itakuwa tayari tumeshafika kwenye familia.
Ni mwaka unaofuata, ehe. Mwaka mwingine pia unakuja. Ni miaka tu inaendelea. Hii ni miaka tuendelea kuhesabu hefu. Yaani tuendelee kuhesabu miaka tu. Yaani sisi tukaa tuhesabu miaka tu.
Bana, asante. Jina langu ni Musa Mpiko, nilikuwa nazungumza na Martin Kadinda. Tumezungumza vitu vingi, lakini sijampa nafasi ya kuzungumza kitu cha mwisho ambacho inawezekana anacho kwa ajili ya kushare na vijana wa Kitanzania pamoja na wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa miaka mingi na kumsapoti sana. Bana, neno lako la shukurani, lakini pia ujumbe kwa wale ambao wamekuwa karibu na wewe kwenye kila hatua ya maisha yako.
Na kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipa, kwa uhai ambao ananipa, kwa neema ya kuwa nafahamika, hilo ni jambo kubwa sana. Lakini kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba sisi kama Watanzania tushikane mikono. Yaani tumekuwa na tabia ya kuwa very judgmental kwanza mtu anapoanza safari yake either ya sanaa, kama ni ya muziki, kama ni ya mpira. We should stop being judgmental. Kwa sababu mara nyingi huwa inatukosa, unakuta mtu ulimjaji afu leo anatoboa, unashindwa kwenda kumuona, kusaidia hata kukupa connection ya kile unachotaka kukifanya katika maisha yako. So let's get connected and we'll be surprised huko tunakoenda.
Bwana, mimi nimekamilisha na sina tena cha kukiongeza. Endelea kusubscribe, kulike na kushare, lakini usiache kucomment kile ambacho utakuwa unakiona kupitia Safari Media TV. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.